Kwa mara ya kwanza baada ya uchaguzi kukamilika na kila kitu kuwekwa pembeni, msanii Shilole amefunguka, na hii ni mara tu baada ya kusambaa kwa video ambayo inaonyesha Shishi Food ikiwa imeungua, imeteketea moto. Sasa Shilole bana alikuwa ameshare video ya kibanda chake ama niseme sehemu yake ya kazi, au sio bana? Na kuandika na ujumbe mrefu kabisa ambao alisema kwamba ujumbe wangu kwa taifa. Alianza na kusema salamu. Kwanza nitoe pole za dhati kwa wote waliofikwa na misiba, majeraha au hasara kutokana na vurugu zilizotokea. Kufundishiana maumivu, kurudishiana maumivu si utu wala si msingi wa taifa letu. Tofauti za kisiasa hazitufanyi tuache kuwa jamii moja, kwani kabla ya itikadi sisi ni binadamu na ni Watanzania. Mimi ni muhanga wa fujo hizo na ofisi yangu imechomwa na mali zangu zimeteketea. Wapo wanaonekana kufurahia wakidai nilistahili kwa sababu ya msimamo wangu wa kisiasa, lakini ukweli ni huu: sijawahi kumtukana mtu, sijawahi kumdhuru mtu, nimekuwa tu muumini wa siasa ninayoamini kupitia chama changu CCM. Lakini je, wale wasio na chama waliumizwaje? Na nani anawatetea? Hili linaonyesha wazi kuwa fujo hazitofautishi bali ni uharibifu usio na mantiki. Kwa hiyo wakati huu si muda wa kutafutiana mchawi wala kushindana kutupiana lawama, ni wakati wa busara. Na wabariki na kuwasamehe wote waliohusika katika uharibifu wa biashara yangu, huku wakiwa wamedhamiria kunirudisha nyuma. Muhimu ni kwamba Mwenyezi Mungu ameendelea kuniruzuku hai, basi naamini mali zinaweza kurejeshwa kwa juhudi na kupambana pasipo kukata tamaa, lakini pumzi na uhai haina mbadala. Alhamdulillah. Naiombea nchi yangu, namwombea rais wangu Mama Samia pamoja na serikali yake katika kuendeleza awamu ya sita katika kipindi chake cha pili, kwani nina imani kuwa huu ni wakati wa kuimarisha umoja na upendo kwa taifa letu. Ni muhimu sana tukawaunga mkono viongozi wetu, na mimi sitarudi nyuma katu, nitaendelea kuamini, kutetea na kusimama na imani safi ya chama changu CCM licha ya majaribu, vitisho na hasara niliyopata. Nimeshauri tusimamie katika nguzo ya hekima, maridhiano, uvumilivu na utatuzi wa hoja bila fujo. Kwa walionijulia hali baada ya kuzushiwa kifo, poleni kwa namna mlivyojisikia baada ya habari zile. Asanteni kwa kujali. Mali zilizopotea ni hasara kubwa sana na nimeumia, ila haziwezi kuwa na thamani kuliko uzima huu Mungu alionipa. Alhamdulillah, tuchague amani, tuchague umoja, tuchague busara. Mungu ibariki Tanzania. Mwisho wa caption ambayo Shilole alikuwa ameiweka kwenye Instagram ya kwake. Lakini hapa kitu kimoja ambacho Shilole amesema ni kwamba baada ya kusisitiza kabisa kwamba yeye anaiombea nchi yake, na kupitia comment ama kupitia caption hii pia anasema kwamba anamuombea rais wake ambaye ni Mama Samia pamoja na serikali yake kuendeleza awamu ya sita katika kipindi chake cha pili. Na ni moja kati ya kauli ambayo Watanzania hawataki kuisikia kabisa, lakini Shilole ameshatoa msimamo wake na amesema kwamba amewasamehe na amewabariki wote ambao walihusika katika kutekeleza uovu huo wa kumchomea sehemu yake ya kazi, ofisi yake kabisa, Shishi Food ambayo sasa hivi ipo kwenye majivu. Nipe maoni yako, unahisi una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho amekisema Shishi? Nadhani kwamba pale chini comment section ndio una uwanja wako.